Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi katika game ya Bongo Flava. Huyu hapa si mwingine bali ni Marioo. Sasa Marioo bwana, ni kwamba kama unakumbuka vizuri, kuna mambo mengi sana yalitokea hapo awali, lakini yote hayo yakawa kama vile yamepita, lakini this time around kuna story mpya ambayo ina trend kuhusiana na Marioo, ambapo Marioo bwana amezungumza na kuweka wazi kuhusiana na hizi vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni. Mwijaku bwana alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na Marioo, akidai kwamba Mwijaku alishawahi kusema kwamba Marioo amemwambia Mwijaku kuwa Diamond katika swala zima la kuimba ngoma za mapenzi Marioo anamkimbiza. Lakini pia vile vile ni kwamba Mwijaku akasema kwamba Marioo amemkubali sana Harmonize, amedai kwamba Harmonize ni mmoja kati ya waandishi ambao wanaandika vizuri sana kwa hapa Tanzania. Lakini baada ya hayo yote kutokea, watu waliona kabisa kama vile Marioo iwapo kama kweli alisema hayo mambo, ina maana kwamba Marioo hamkubali Diamond. Lakini Marioo alikuja kuwa prove watu wrong baada ya kuposti ni kwamba Marioo bwana aliposti picha ya Diamond Platnumz, kitu ambacho kilikuwa kinaonyesha kwamba kuna peace au kuna amani kati yake yeye na Diamond Platnumz. Sasa leo kuna issue nyingine tena imejitokeza kama hiyo kutoka kwa kumuhusu Marioo, lakini this time around inamuhusu pia Harmonize, ambapo siku ya jana bwana ndio siku ambayo Harmonize aliahidi kwamba ataachia remix ya wimbo wake wa Omoyo, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa na vile ambavyo watu walikuwa wana expect. Ni kwamba Harmonize bwana hajaachia wimbo huo wa Omoyo mpaka leo hii, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana kuona hivyo kwamba imekuwaje tena Harmonize tena hajaachia ile remix ya wimbo ule wa Omoyo featuring Jenny Miso kama vile alivyokuwa ameahidi siku ya jana kwamba ingetoka. Sasa Omari Nyembo ama Ommy Dimpoz amekuja amezungumzia hili swala, amesema kwamba bwana kwaya vipi, alafu akamtagi pale Marioo pamoja na Aba Process. Ni kwamba Ommy Dimpoz ameposti video akiwa anazungumza kama vile yuko na kikao, akiwa yuko pamoja na wakina Aba pamoja na Marioo, ambapo akauliza, afu akaposti hiyo video, afu katika caption pale ndipo palipozua mjadala mzito baada ya Ommy Dimpoz kuuliza kwamba bwana kwaya vipi, ambapo Marioo akasema kwamba mzee Nyembo, naona kwaya inaondoka. Lakini haikuishia hapo. Marioo bwana baada ya kuacha hiyo posti imesambaa sana mitandaoni. Leo bwana Marioo amereact na kupost na kusema kwamba oya, alafu mbona unapenda sana kunigombanisha na Konde wakati mimi sina noma naye? Wewe kama unajiweza si upambane vita yako mwenyewe, kwani lazima uniingize mimi? Mbona hujawahi kusapoti harakati zangu? Usipende kunitengenezea ubaya kwa lazima, mimi sina baya na mtu. So ni kwamba Marioo bwana amejitoa katika hizi figisu ambazo zinaonekana kama vile kuna watu ambao wanataka Marioo bwana awe katika bifu na Harmonize. So Marioo amejitoa kiaina hiyo hapo, na ukizingatia bwana, inasemekana kwamba za chini chini Marioo bwana na Harmonize ni watu wa karibu, wanafahamiana. Kwa hiyo issue ya wao kugombana kidogo haitokuwa kitu kizuri kabisa. Hivyo basi Marioo ameepusha shari kwa kuweka wazi kuhusiana na hiyo situation kwamba yeye hana mpango kabisa, hata kama watu wakijitahidi kuwagombanisha kiasi gani, yeye wala hana mpango. Yeye bwana ni mtu ambaye anamkubali Harmonize na kila kitu kinaenda sawa baina yao wawili. So hicho ndio kitu ambacho amekifanya Marioo. Ameweka mambo clear baada ya Ommy Dimpoz kudai kwamba alikuwa Ommy Dimpoz kama vile anadondosha kebei kuhusiana na kutoka kwa wimbo wa Omoyo ambao Harmonize aliahidi siku ya juzi kwamba atautoa siku ya jana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na page kibao bwana zimeandika kuhusiana na hiyo situation, ambapo ukizingatia kwamba watu wanadai kwamba bwana Marioo bwana ana ngoma ambazo amefanya na wasanii wote wakubwa hapa Bongo kama vile Diamond pamoja na Harmonize. Yani Marioo ana wimbo ambao amefanya na Harmonize na Marioo huyo huyo ana wimbo ambao amefanya na Diamond. Hivyo basi Marioo anashindwa kujifungamanisha na upande wowote kwa lengo la kwamba hataki kuharibu upande wowote, yani yeye anataka aishi nao wote kwa usawa. So tukirudi kwenye page, kuna page hapa ameandika kwamba Marioo naona kama vile ameomba msamaha, hataki matatizo na Harmonize. Safi sana. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Suma Suma PhD ameandika kwamba sana, safi sana mdogo wangu Marioo, hiyo ndiyo maana halisi ya msanii na sio kama wenzio ambao wanaogopa kuhang na Harmonize kisa ngoma hazitopigwa. Kuna page nyingine hapa Mamlicho amesema kwamba bwana Marioo muoga. Si ndio mnasema mambo ya kwaya, nani anaimba kwaya kama sio Ticha Konde? Kuna kama nilivyokuelezea kwamba katika posti ya Ommy Dimpoz Marioo alikuja alicomment vizuri tu kama vile kuchukulia utani, lakini baada ya kuona kama vile mambo yanaweza kaja yakarudi kwa upande wake, ameamua aje aweke mambo sawa, hataki kabisa ugomvi na yeye kitu ambacho anachotaka ni amani kati yake yeye na wasanii wenzie wote. Kuna mtu mwingine anasema bwana Juma mchonganishi sana, ameandika hivyo kwamba Juma ni mchonganishi. Yani huyu hapa ni Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameposti hiyo, alafu watu wanadai kwamba Juma kama vile anataka kumchonganisha Marioo na Harmonize, lakini kitu ambacho watu wengi sana walikuwa labda hawafahamu au kuna baadhi ya watu of course wameshafahamu ni kwamba Marioo bwana kuna ngoma kadhaa ziko ndani, labda zitatoka katika album ambayo ameahidi kwamba itatoka mwaka huu hapa 2022, lakini katika ngoma hizo ambazo amefanya Marioo ni kwamba Diamond Platnumz yumo na pia vile vile Harmonize naye yumo. So hiyo ni moja kati ya update ambazo zimewafanya watu wengi sana wawe excited kwa ajili ya kuisubiri ngoma hizo kutoka kwake Marioo ambayo itakuwa ni album, yani Marioo anataka kuja kutoa album na vitu vingine kama hivyo. So ni kwa muda mrefu sana haya mambo yamekuwa yakirun huko mitandaoni, lakini all in all hivyo ndivyo hali jinsi ilivyo. Kwamba Marioo watu wamemchukulia kama vile alikuwa anaomba mradhi au anaomba msamaha, hataki kabisa ugomvi na msanii yoyote yule hapa Tanzania, hususan wasanii wakubwa kama vile wakina Harmonize, Diamond na wasanii wengine kibao. Ni kwamba Marioo bwana hataki kabisa kuanzisha mahusiano ambayo ni negative na wasanii hao. So ni moja kati ya vitu ambavyo ni vizuri by the way, lakini all in all hivyo ndivyo hali jinsi ilivyotokea huko mitandaoni mara tu baada ya Ommy Dimpoz kuposti kuhusiana na hii issue ya wimbo wa Omoyo kutoka, and then Juma Lokole akaja kama vile kuipambisha kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho Marioo hakupendezwa nacho, akaona kabisa kama vile anapambishwa agombane na Harmonize. Kwa hiyo moja kwa moja Marioo akaamua kuexplain hii situation kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweka mambo wazi kama hivyo nilivyokuelezea yeye mwenyewe alivyoandika. So ukiwa kama mdau unaweza kutuwekea maoni yako katika comment section hapo chini, utakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.